ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kwenye mafanikio. Huwezi ukapata mafanikio ikiwa wewe humuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa humuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa wewe ni mwepesi wa kuyavamia maovu na shari za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kinga pekee kwetu sisi sote na vijana wetu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo hiyo ndio zawadi kubwa kabisa ambayo mtu anatakiwa aende nayo kaburini ili kamsaidie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, bado tupo katika masiku matukufu baada ya kupita jana katika swali zima la kuchinja, na bado tunaendelea kuchinja na tunatakiwa tuchinje kwa wale ambao watakuwa na uwezo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwepo katika masiku matukufu, na tunatakiwa tuzidishe ibada hii, tuhimizane kufanya ibada hii tukufu ya kuchinja. Kama wewe hujapata nafasi hiyo, basi bado nafasi unayo, na kama uwezo unao, unatakiwa ujihimu tena na tena uhakikishe unafanya ibada hii. Ibadallah, pamoja na ibada hii kuendelea, lakini tuna masikitiko makubwa kwa vijana wetu ambao wanasherehekea sikukuu katika viwanja tofauti, katika majia tofauti, katika vichochoro tofauti. Tuna masikitiko makubwa, na sisi wazazi tuliokuwepo hapa na wengine wako nje ya hapa, wao ndio waliowasimamia malezi hayo, wao ndio waliowasimamia kuhakikisha kwamba vijana wanakwenda katika viwanja tofauti vya sherehe, kushereheka juu ya swali zima la hili sikukuu. Lakini mahal asaf, kwa masikitiko, kama utajaribu kutia mguu huko utakuta ya kuyakuta na utabakiwa na mdomo wazi, utasema mambo yameharibika. Lakini kumbe tujikumbushe, hebu tujiulize, haya yametokana na nani? Ni sisi wazazi, na haswa sisi mababa, sisi wazazi. Imekuwa balaa kubwa siku hizi, mkiingia ndani ya majumba yetu tunapelekwa resi na mama, wake zetu, dada zetu, wazee wetu wanatupeleka resi. Lakini kama wewe ni baba, husimami ile nafasi yako kuhakikisha kwamba hili silitaki, kwa sababu hili liko kinyume na utaratibu wetu wa Kiislamu, liko kinyume na maadili yetu. Watoto tunatakiwa tuwalee namna gani, watoke namna gani? Baadhi ya watoto wanatoka, mzazi anamwangalia, anaambia mashallah, kijana wangu umependeza, nenda. Lakini kamwangalia juu juu tu. Lakini huyo akitoka Ana mfuko wake mbele ya safari, anabadilisha mavazi hayo na anakwenda huko nusu uchi. Hii ni hatari. Tukumbuke Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum ra'in, kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachunga, wa kullukum, na ninyi nyote, mas'ulun an ra'iyati, mtaulizwa juu ya mlichokichunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajaribu kuonyesha mmoja mmoja masulia yake, akawa anamtajia. Hii yote ni katika namna ya kutilia mkazo, kwa sababu huku mwanzo kishasema nyote nyie ni wachunga, lakini akaonyesha pia al-imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyati, naye vile vile ataulizwa juu alichokichunga. Na hapa huyu kiongozi tunamzungumzia ni yule kiongozi wa jumla, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, nani, wote wale wakurugenzi na kadhalika. Hao wote ni wachunga, walimu ni wachunga, viongozi wote hawa, na wote hawa wataulizwa juu alichokichunga. Kama wewe umeruhusu mabaa, kama wewe umeruhusu madisko, lakini alhamdulillah kuna baadhi yao wakapiga marufuku hivi vitu katika viwanja vyetu vya vijana wetu, wakasema anayetaka aende huko, mmetengewa viwanja vyenu huko, nendeni huko, lakini katika maeneo yetu haya hatutaki tena. Hawa wamepiga hatua, wamejitahidi, lakini wengine bado wanatetea, kwa nini watoto wasiwekewe hivi vitu? Hizi ni siku zao za kushereheka. Sasa jamani, tushereheke kwa maasi? Tushereheke kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Na maal asaf, kwa masikitiko tena makubwa, kuna baadhi ya wazazi wanasema hebu waachieni vijana wetu, hizi ni siku tatu tu, siku nne tu, haya mambo ya kupita tu. Ni maneno ya kimakosa kabisa. Mzazi bado wewe hujamjua Allah subhanahu wa ta'ala, hujajua nafasi ya Mtume, hujaujua Uislamu unataka nini. Wewe ndio kuwasimamia mambo mazuri. Vijana wetu wanakata mikato mibaya kabisa, na mzazi ndani unamuona, na wengine wanampa pesa. Alhamdulillah, mashallah, juzi moja nilionana na mzazi akanionyesha kijana, ananiambia mwalimu, hebu mtizame huyu kijana, hii mikato ndio inaruhusiwa mavyuoni katika jamii yetu, mikato hii inaruhusiwa? Kaambia hii hairuhusiwi. Pale pale yule mzazi akamwambia, ninakwambia haraka. Mzazi si mwanawe huyo, si mwanawe, kamkuta tu kijana kichochoroni, lakini kakata mikato ya design ya kule Ulaya na Amerika. Akamwambia, nakwambia sasa hivi kwa pesa hizo hizo ulokatiwa hii, rudi kwa kinyozi akakutengeneza. Sasa ikiwa sisi sote tutakuwa kama wazazi kama wale, tutapiga hatua kiasi gani? Lakini mwingine anampita hivi, wala hamuulizi kijana, amwambie tu maneno mazuri. Hii si utaratibu, Uislamu hauruhusu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha anil kaza, Mtume amekataza juu ya kukata watu mapanki. Yaani kukata panki ndio vipi? Yaani kuiachia nywele sehemu moja kubwa na sehemu moja ni kidogo, na kuimaliza kabisa. Kwa hiyo ikipatikana wazazi kama wale wanakuta vijana, njoo kijana, hebu twenzetu pale, mrekebishe huyu. Sisi hii jamii yote tutaikamata vizuri, lakini utasema babake anajua huyu, katoka kwao. Katoka kwao vipi? Pengine kazidiwa huyo. Hebu mpeleke, mkamate, mchukue, mpeleke. Hawa ni watoto. Mimi nashangaa namna gani hawa watoto tunaogopa, ambao watoto wako mitaani. Baadaye kuja kufanya mchezo, akikuwa kuwa kwa hofu kama hii, atakuja kukukaba huyo, atakuja kukukaba. Lakini akikujua tangu mapema, yule hatari yule, atakuheshimu mwanzo mwisho. Mchukue kwa maneno mazuri, si lazima kumtilia maguvu maguvu mengi. Mchukue kwa maneno mazuri, kwa namna nzuri, mpeleke huko akarekebishe. Akirudi nyumbani, pengine mzazi wake atashukuru, atasema ndivyo maana wewe husikii na kadha. Pengine hana nguvu huyo mzee, katezwa nguvu, hatuwezi jua.
Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza, anatuambia kullukum rai, nyinyi nyote ni wachunga, wa mas'ulun an raia, na nyote mtaulizwa. Al-imamu rai, kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an raia, na ataulizwa juu alichokichunga, juu alichokichunga. Akaendelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza, warajulu, na mwanamme, ra'in fi ahli, ni mchunga wa nyumbani kwake. Sasa hapo anatajwa mwanamme, mimi na wewe tusiokuwa na nafasi hizo za juu, ni wachunga wa watu wetu, familia zetu. Wa mas'ulun an raia, na tutaulizwa juu tulichokichunga. Tumewaendesha vipi watoto wetu hapa? Tumewapeleka vipi wake zetu? Wao ndio wanaokaa kichwani juu ya vichwa vyetu, au tunawaelekeza na tuwapa mafahamisho? Lakini ukienda Forodhani, ukienda Mnazi Mmoja na ukienda viwanja vingine, utajua kwamba tuna udhaifu wa namna gani sisi wanaume kwa sasa hivi. Tuna udhaifu wa namna gani? Tukamateni masuhulia yetu. Walmar'atu raia, na mwanamke vile vile ni mchunga, si mwanamume tu, na mwanamke vile vile ni mchunga. Fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe ni mchunga. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, naye vile vile ataulizwa juu alichokichunga. Msomee hadithi hizi za Mtume, mwambie hadithi hizi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi unavyokwenda unavyowachukua hawa watoto utaulizwa, hatoachwa mtu. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, lazima tujue kwamba hawa watoto wetu tuliokuwa nao ni amana na ni wajibu wa kuwalea, lakini pia pamoja na kuwapenda kwetu kote huko, lakini kwa mujibu wa Qur'an watoto hawa tumeambiwa ni pambo tu, ni pambo la maisha yetu haya dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Kahf, almalu, mali hizi ambazo tunazihangaikia, walbanuna, na watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo katika maisha yetu haya dunia, ni pambo hili. Kwa hiyo lazima uende nalo vizuri, usiokadhani manake ni kitu gani hichi, labda ni pambo. Lakini kama unataka kujua namna gani tunatakiwa twende nao hawa watoto, watizame watu wema walikuwa wanakaa nao vipi watoto wao, mitume wanakuwa wanakaa nao vipi watoto wao. Haizuru umepatikana kwamba kuna baadhi ya mitume watoto wao tunasema labda walipinga. Kwa Nabii Nuh alayhi salam, mtoto wake alikuwa balaa. Lakini tusitizame hivyo, sio tutizame katika namna nzuri. Mifano mizuri iko mingi, tuikamateni hiyo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Enyi waja Mwenyezi Mungu, na kusieni kwa mara nyingine tena juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, bado tunaendelea kuizungumzia masiku haya matukufu, lakini vile vile tuna masikitiko na viwanja vyetu kila tukivitembelea. Maana kuna wengine wanaamua kuwa wagumu, wanasema hapana, hakuna mtoto kutoka hapa, asitoke. Kwa nini? Kwa sababu akiviangalia hivyo viwanja vya kwenda ni hatari. Kwa hiyo yeye anaamua hamna mke kutoka, hakuna watoto kutoka. Na sisi tukisikia fulani fulani watoto wake hawatoki kwenda popote, hawendi kiwanja chochote, yule kapitwa na wakati kabisa. Huyu anayetafuta salama yake, anayetafuta salama ya familia yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na si nafsi zenu tu, wa ahlikum, na familia zenu na jamaa zenu, nara, mzikinge na moto. Kwa hiyo wewe utaona huyu kapitwa na wakati, hata wakati huu bwana ndio wakati wake sasa hivi huu. Hapana, ni hatari mno kuliweza kuliruhusu hilo kwa haraka haraka. Sasa ziko baadhi ya sehemu, mashallah, baadhi ya sehemu zipo za kwenda watoto wakaa salama, ikawa wewe pia uko katika salama, lakini si sehemu zote hizo. Kwa lazima tutafute sehemu nzuri za kwenda na kuwachukua watoto wetu hawa, na tusiwache watoto waende peke yao, maana kuna baadhi ya wazazi anachukuliwa dada au kaka wa kiasi tu, miaka 14, 13, 15, toka na ndugu zako, na anatoka na ndugu zako, anafanya ya kuyafanya. Wewe mzazi unakuja kusikia salamu bana, kijana wako amefanya kadha, kijana wako amefanya kadha, ndio ashapita. Hakuna jamani, hivi tunavyofanya sivyo. Kwa lazima tukitoka hapa, bado hizi sherehe zinaendelea, tuchukue azma kwa vijana wetu hawa, utoe maamuzi. Dhambi ya leo anayefanya mwanao itakuja kukukamata, itakuja kukugharimu siku ya Kiyama, na mtoto atakuja kukukamata kupeleke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasema huyu hapa ndiye alinisababisha, huyu yale yote niliyokuwa akiyafanya amenyamaza kimya, mzazi wangu huyu, baba yangu huyu hapa, mama yangu huyu hapa, amenyamaza kimya. Lakini laiti kama angenikamata barabara, basi naamini hapa nisingefika. Na wapo wanaojielezea katika mamedia, wanajielezea mimi sikuwa hivi, muhuni hivi, lakini wazazi wangu walinichukulia sahali, wepesi katika malezi yangu, na mimi ndio nikatumbukia katika dimbwi hili. Lakini vile vile wapo wanaojielezea kwamba hapana, mimi hivi unavyoniona kwamba mzazi wangu ametilia serious, ametilia umuhimu malezi yangu, na ndio maana hivi unavyoniona sasa hivi. Kwa lazima tukamate hizo njia. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, na wakafuatwa na vizazi vyao, biimanin, kwa imani. Umeamini, baadaye wewe ukafariki, ulikuwa unaenda katika njia nzuri, lakini huku umeacha asili njema nzuri. Kwa hiyo yule mwanao, wale wanafunzi wako, wale wasamaria wako waliokaa nao vizuri, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin alhaqna bihim, watakutana nao, watakutana na wema wenzi wao. Kwa maana hiyo, wale ambao wabaya wamesimamia katika mambo mabaya watakuja kukutana na hayo mabaya waliowatengeneza wenyewe. Maana kuna mabaya uliyofanya wewe mwenyewe binafsi, lakini mabaya mengine umeyasababisha kwa kupitia watu wako, kizazi chako, unawaachia mambo mabaya. Kwa lazima tulijua hili. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, watoto wetu hawa ni amana, vijana wetu hii ni amana. Mwenyezi Mungu katukabidhi. Umrejeshee mtoto yule katika hali nzuri. Umepewa, huyu ni amana, kaa naye, una enjoy ukimuona, unasikia ladha ukimuona, unafurahia maneno yake, lakini ujue ni amana hiyo umepewa. Lakini anatakiwa arudi akiwa salamu salimini, katika hali nzuri. Sasa je, wewe unalifanya hilo? Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an jami'i sahaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع منا ولا معنا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب أولادنا، اللهم رب أولادنا، اللهم رب أولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. استووا، اعتدلوا وتقاربوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum